Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Sasa leo nitakuwa nikifundisha nikimalizia sehemu ya mwisho ya fundisho langu la roho ya imani. Sasa utaniruhusu leo niendelee kidogo na namna roho ya imani inavyoambukizwa au kwa namna gani mtu anaweza akapokea roho ya imani ndani yake. Nakumbuka katika somo hili tumejifunza mambo mengi sana. Tumejifunza kwa habari ya imani na tukasema tafsiri kama tatu za imani. Tukasema tafsiri ya kwanza, imani ni uhakika wa kesho isiyoonekana. Lakini tafsiri nyingine tukasema imani ni kuwa na hakika ama kufahamu nia njema ya Mungu kwenye maisha yako. Na tukaongea mambo mbalimbali kwa habari ya imani, lakini tukasema imani ni funguo ya muhimu sana na ndiyo funguo ya kwanza inayofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu tukajifunza tukasema kwa wale ambao hawakuwepo, hata Biblia inapotutambulisha kwa habari ya imani inasema pasipo imani haifanyaje? Haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wote wamuombao. Na tukaangalia tukasema kuna wakati kuna majibu ya maombi ambayo huwa hayatokei kwenye maisha yetu, si kwa sababu Mungu hana utayari wa kutujibu, si kwa sababu kuna vitu pengine havijafanyika kwenye ulimwengu wa roho tayari, lakini tukasema kuna wakati kutokuwa na imani kunaweza kukazuia vitu vya kimungu kutokea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tukasema na swala la imani, jambo jingine la pili, imani ni jambo la ulazima. Faith is a necessity, ni jambo la ulazima kwenye maisha yetu. Yaani kwamba unataka utaamini ama hautaki bado utaamini, lakini unaamini juu ya nini, huo ni uchaguzi wako. Na unakumbuka tukasema imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia. Kwa tukajiweka makini na mambo tunayoyasikia kwa sababu yanazalisha imani. Sasa nikakupeleka kwenye hatua nyingine, nikasema sasa kuna imani ambayo ni imani ya imegawanyika kwenye makundi matatu. Asante Roho Mtakatifu kwa wale ambao hawakuwepo, najaribu kufanya recap. Tukasema kundi la kwanza tunaita imani ya kuhesabiwa haki, ambayo hii sasa ndio tunaipokea kwa njia ya wokovu. Imani ya kuhesabiwa haki ni imani ya kundi la kwanza. Lakini pia imani ya pili tukaenda tukaangalia kitu kinaitwa imani ya ukiri, na nikaongea kwa habari ya yale maandiko, pengine sitaweza kutirika nayo sasa hivi. Tukasema imani ya kuhesabiwa haki, hii ni kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 28, lakini ile imani ya ukiri ikapatikana kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 10. Na imani ya tatu sasa ni imani ya matendo, ambayo hii tunaiona kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26, ambayo kwenye levo hii ya imani ya tatu tukasema imani ya matendo sasa ndiyo ambayo inaanza kutembea na kusafiri kutokea kwenye dimension ya kwanza ya imani. Imani ya kuhesabiwa haki, imani ya ukiri vinakamilishwa na imani ya matendo. Na imani ya matendo inapoingia kazini sasa ndio inazaa matokeo ya imani kwenye maisha yetu. Kama kuna mtu anaelewa aseme amen. Na tukasema sasa iko imani ambayo inakuja kama tabia ya mtu kufanya mambo fulani ya imani. Unapokea aina fulani ya imani kwenye maisha yako, sema amen. Kwa tukasema kwa kadiri mtu anavyoendelea kufanya mambo ya imani, kuna tabia ya imani inaumbika ndani yake. Unajua tabia zinajengwa na mazoea. Ndio kuna ule msemo unasema mazoea hujenga nini? Tabia. Yaani kwa kadiri, yani inawezekana hakuna mtu aliyezaliwa mvivu. Unanielewa eh? Lakini kwa kadiri alipofanya mazoea ya uvivu, akafanya mara ya kwanza, akawa analala, analala, anaamka, analala tena. Alafu akiamka analala tena. Ile tabia inaendelea kufanyaje? Kuumbika ndani yake. Kwa hiyo unakuta mtu ambaye hakuwa na mazoea hayo, kile kitu kimeumbika mpaka amekuwa hivyo. Na ndio maana ukitaka kuangalia hata watu wenye miili ambayo imejazia kama wakwangu, hakuna ambaye amezaliwa na mwili wa namna hii, lakini ni mazoezi. Mazoezi kwenye tafsiri nyingine ni mazoea.
Ni kitu ambacho unakifanya kila siku kwa kadiri unavyojizoesha. Unapoenda gym, unafanya, unabeba vyuma, unakimbia, unanyanyua vitu vizito, mwili unaanza kureact kulingana na kile unachokizoea, alafu unabadilika, unakuwa vile. Kwa hiyo tukasema namna moja pia ya kuwa mtu wa imani, kuna tabia unapozifanya zinaanza kujenga mazoea ya imani ndani ya mtu. Kwa hiyo unaona yale mazoea, Mungu akisema jambo fulani, unaona mtu hata kama hafeel, hasikii kufanya ndani yake, anajilazimisha kufanya, na katika kufanya unaona tabia ya imani inajengeka. Kwa hiyo tukasema kuna kiwango imani inaweza kuwa tabia, yani tabia ya mtu kwa sababu ya yale aliyoyafanya, imani inakuwa tabia. Lakini tukaenda kwenye kiwango cha juu zaidi ambacho leo natamani tukae na tuombe Mungu. Tukasema imani huwa inavuka, kuna wakati kutoka kuwa tabia ya mazoea inakuwa ni roho ya imani. Yaani inapokuja kufika mahali na inakuwa roho ya imani, ndio unaona watu radical kwenye mambo ya imani wanatokea. Maana tayari hiyo sio tabia ya kimwili, sio tabia ya kawaida, imegeuka imekuwa roho. Na ninaomba hiyo roho itaambukizwa ndani yako katika jina la Yesu. Ndio watu wenye roho na wenye tabia. Wenye tabia wanaweza wakaamini wakafika mpaka kiwango fulani, lakini ile tabia inapobadilika na kuwa roho, unaona watu wanaanza kuamini yasiyoaminika kwenye macho ya kibinadamu. Na wanapoamini yasiyoaminika kwenye macho ya kibinadamu, ndio kuna vitu visivyo vya kawaida vinaanza kutokea. Ndio unaona kuna watu Mungu anaongea nayo kwa habari ya mambo ambayo kwanza hakuna watangulizi wao wamewahi kufanya, lakini pili, kwenye historia ukiyatafuta hayo mambo hayapo. Alafu huyo mtu anaamini. Mimi ninaamini kabisa kilichomfanya Nuhu akajenga safina ile sio tu tabia, ile ni roho. Roho ya imani. Yaani Mungu anasema kuna mvua kubwa itakuja na mvua haijainyesha. Alafu anakuambia nitengenezee safina. Alafu unapewa na vipimo vya safina, yaani nitengenezee meli ya mbao yenye mchanganyiko wa lami. Hivi sijui kama unanielewa hicho kitu. Na ndio maana nasemaga roho wa Mungu akiwepo mahali, hata pakiwa pana upungufu, anakupa maarifa ya kufanya katika upungufu wako unapata kitu kilichokamilika. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Wanasema meli kubwa ni Titanic iliyowahi kutokea, lakini mimi nasema hapana, meli kubwa iliyowahi kutokea ni ya Nuhu. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo ndani, ambayo ilipakia tembo humo ndani. Tembo na mke wa tembo wakapanda wote kwenye meli. Kwa kadiri Mungu alivyosema, simba na mke wa simba wakapanda kwenye meli. Twiga, yani wanyama wote duniani unaowajua. Imagine, na samaki na ndege usiowajua, ilikuwa ni kubwa kiasi gani, lakini ilikuwa imetengenezewa kwa nini? Kwa mbao na lami. Mungu aliweka. Kulikuwa kuna teknolojia, lakini kwa sababu Roho Mungu alikuwepo, Roho Mungu yeye ndio akawa teknolojia. Na ninakuombea kwa jina la Yesu, hata mahali pasipo na uvumbuzi, Roho Mungu akiwa ndani yako ataachilia ufumbuzi katika jina la Yesu. Kwa mimi naamini ile ilikuwa ni roho ya imani. Anaambiwa jamani, mvua itanyesha. Yaani anajenga kwa ajili ya mvua ambayo hajawahi kuiona na kitu hakijawahi kutokea, lakini mwisho wa siku ilinyesha, ikunyesha, ilinyesha na wakaokoka. Kwa hiyo sasa tukasema hii roho ya imani ndio inafika, inaanza sasa kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Na tukaangalia sasa, nikupeleke, tukasema mambo ambayo ama namna ambavyo roho ya imani inaambukizwa ndani ya mtu, jinsi gani mtu anapokea roho ya imani. Tukajifunza Jumapili, tukasema jambo la kwanza ni shauku na kiu. Tukasema kwenye ulimwengu wa roho kiu ni kitu cha muhimu sana ambacho ndicho kinasababisha watu wapokee mambo ya kimungu. Isaya 55 mstari wa kwanza, naenda haraka. Lakini jambo la pili tukakaa kidogo na ndio tukamaliza hapo Jumapili, tukasema mtu sasa anapokeaje roho ya imani? Tukasema ifundishe fikra yako kumtii Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5 pale. Tukaongea na tukakaa hapo, tukasema kwa nini tuzifundishe fikra zetu kumtii Kristo? Tukasema kwa sababu fikra zetu zimeshaaminishwa baadhi ya vitu. Kuna vitu negative tumevisikia tena na tena na tena. Kwa hiyo wakati, kwa sababu tayari taarifa, vichwa vyetu vimeshajaa taarifa ambazo sio za kimungu, inakuwa ni vigumu kwetu sisi kuamini taarifa za kimungu. Kwa hiyo ili turudi sasa tupokee roho ya imani, lazima tulazimishe ufahamu wetu, tulazimishe fikra zetu, tulazimishe namna tunayowaza, namna tunayohisi, namna tunayofikiri ifananie kile neno la Mungu linasema na sio kile mazingira yanasema. Na siku tutakapoumbwa na kufanania neno la Mungu kile linasema, tutafika mahali sasa tutaanza kuona matokeo ya imani, na hapo sasa ndio roho ya imani inakuwa imemvaa, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Na kwa kadiri tunavyozidi kujua, mstari wa 5, tunapozidi kujua kuona yale mambo yanapotokea, tunapoangusha kila mawazo na kila kitu kilichojiinua kiinukacho juu ya elimu ya Mungu. Alafu anasema tukifanyaje? Tukiteka nyara. Tukiteka nyara nini? Kila fikra. Kwa hiyo kumbe maana yake mpaka inafika mtu anapata hii roho ya imani, lazima aulazimishe ufahamu wake. Na ndio maana nimesema hapa kuilazimisha nini? Fikra yako. Kwa sababu nikawa naongea nikasema tumezaliwa, tumekutana na mambo ya kijamii, tumekutana na mambo ambayo tumeambiwa, kila ukoo wanaambiwaga mambo yao, kila taifa wanaambiwaga mambo yao, lakini mara nyingi yale mambo yako kinyume na kile neno la Mungu linasema. Sasa tumekuwa miaka wengine 20 unasikia hayo, miaka 30 unasikia hayo, miaka 40 wengine unasikia kwa namna ambavyo haiwezekani. Alafu tu leo ghafla neno la Bwana lije kusema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Na nilishakufundisha neno la Mungu likisema yote linamaanisha nini? Yote. Yote ni yote ni nini? Ni yote. Na ndio maana kuna wakati tunaimba kwa nini jambo lipilo yeye asiyoliweza, lakini kimsingi wakati unaimba hivyo unajifurahisha tu kwenye mdomo. Maana ukianza liseme, ukifika kwenye chorus litaje, ukianza kusema vile vitu unaona kabisa kuna vitu wewe mwenyewe kichwani vinapita, unavitaja kwamba hichi. Lakini sasa ili tufike mahali tuanze kuongea lugha ya Mungu, lazima ndani yetu tubadilishwe. Na sio tu tubadilishwe, lazima ndani yetu kuna kitu kiumbike ambacho kitaanza kwenda kinyume na hichi ambacho tumezaliwa tukikisikia, na tutaanza kuangalia kile ambacho neno limesema, na hatuta compromise mahali pa neno na uzoefu wa kibinadamu katika jina la Yesu. Sasa simaanishi kila tuliyoyasikia ni mabaya, lakini yoyote tuliyoyasikia ambayo hayako sawa na ujumbe wa neno la Mungu, lazima tuwe bold enough, tuwe wajasiri kiasi cha kutosha kusema hapana kwa mambo yaliyo kinyume na neno la Mungu na kusema ndio kwa neno la Mungu, hata kama yatachukua miaka kutokea, lakini tutasimama na neno vile linavyosema, hata kama hayajatokea kwangu, lakini neno likisema ya kwamba akuponya magonjwa yako yote, ninajua magonjwa yote yanaweza kuponywa, hata kama mimi sijawahi kuona. As long as neno limesema yote, ninachojua ni yote. Na katika kudumu kwangu kuamini hivyo, ile roho ya imani ikiumbika, utaanza kuona yana yale ambayo hayawezekani yameanza kuwezekana katika jina la Yesu. Kama ni wewe unapokea, ungesema amen. Na mimi ninakutamkia kwa roho hiyo ya imani, chochote ambacho kimesimama, kimeinuka juu ya elimu ya Mungu kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, Bwana akakupe neema ya kuona matokeo kwa jina la Yesu. Sasa namna gani ninaambukizwa imani, mchungaji? Nikupeleke kwenye somo langu la leo, na hapo utaniruhusu nitakaa kidogo. Namna nyingine sasa ninaambukizwa imani ni kuielewa roho nyuma ya neno ama nyuma ya sauti. Yaani ili roho ya imani iambukizwe ndani ya mtu, lazima ufike mahali unaielewa roho iliyoko nyuma ya neno ama nyuma ya sauti. Sasa na hapo utanishika vizuri. Ni vizuri ukaelewa kila neno, kila sauti inamaanisha kitu fulani na ina roho nyuma yake kitu fulani. Sasa tunaposema roho, pengine utasema pastor, mbona roho zimekuwa nyingi? Roho ni nguvu ya uwezesho ndani ya kitu fulani. Roho ni nguvu fulani ambayo ile inasimama nyuma ya jambo alafu inalipa backup. Kwa tunaposema huyu mtu ana roho ya uchungu, yani kuna nguvu fulani inatoa backup kwenye kile. Tunaposema ana roho ya imani, kuna nguvu fulani. Yani ukiangalia kwenye akili ya kawaida unasema inakuwaje mtu wa kawaida anawaza hivi?
Kumbe kuna nguvu imemwezesha nyuma. Sasa ni vizuri ukaelewa ya kwamba kwenye kila neno, kwenye kila sauti huwa kuna maana, na hiyo maana sasa ndiyo imebeba roho. Hebu nipeleke kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14, tusome kuanzia mstari wa 9 mpaka 11 pale. 1 2 3 anasemaje? Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno hili lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Sasa nitakuonyesha baadaye. Anasema hakika, 1 2 3, tusome kwa sauti. Anasemaje ubaoni? Ehe, duniani. Ehe. Sijui kama unanielewa kidogo. Anasemaje? Hakika. Yani maana yake kwanza anahakikisha. Anasema hakika ziko nini? Sauti nyingi, za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Na hapo taniruhusu niende ndani zaidi katika Mafunuo, mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwa yeye anenaye, na watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo kuna sauti zinaachiliwa zikiwa zina maana fulani, lakini kwa sababu kuna watoto wa Mungu hawajajua maana, kwa hiyo wanaingizwa kwenye ujinga. Kwa mujibu wa andiko anasema nitakuwa mjinga kwake yeye naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Na ndiyo sababu mtoto wa Mungu ni vizuri ukaelewa sasa anapoongea kwa habari ya hii sauti. Sasa labda nikupe tu muktadha kidogo. Hapa Paulo alikuwa anaongea kwa habari ya karama za Roho juu ya kunena kwa lugha na kuhutubu kwenye kanisa la Korinto. Unakumbuka kuna tatizo liliwahi kutokea wakati huo. Kuna nimesha kufundisha hapa, tatizo liliwahi kutokea wakati wa Korinto. Ilikuwa ikifika kwenye ibada watu wanashindana kunena kwa lugha. Yaani mtu anaweza kufika saa ya matangazo ananena kwa lugha. Yaani imefika saa ya matangazo hapa, anasema siku ya leo hashaka. Paulo akaona hili tatizo ni kubwa. Ndio kwenye sura hii sasa anaanza kudili, anasema kwamba ninapenda mnene kwa lugha. Muktadha wake tunakupa hapo. Ninapenda kila mmoja anene kwa lugha. Anasema lakini ikiwa umesimama mbele za watu na unanena kwa lugha, ukisimama mbele za watu, yani hutubu basi. Anaposema hutubu anamaanisha prophesy, ongea kwa lugha, ama ukitaka kunena kwa lugha tafuta mtafsiri basi. Kwa hiyo sasa haimaanishi tusinene kwa lugha, lakini tunanena kwa lugha labda wakati tunamwabudu Mungu. It is okay kunena kwa lugha. Wakati tunaomba, it is okay kunena kwa lugha. Lakini mimi siwezi nikasimama hapa mwanzo mwisho nafika tunanena kwa lugha shanda shanda. Nyinyi mtakuwa sasa mmeelewa nini? Sasa ndio kilichokuwa inatokea. Kwa hiyo sasa wakati Paulo anatengeneza fundisho hili, ndio anafika anawaambia watu sasa eleweni ya kwamba kuna sauti. Mstari wa 10 pale nipeleke. Anasema ziko sauti nyingi duniani, lakini hakuna hata moja isiyokuwa na maana. Na mimi hapa sasa ndio pakashika usikivu wangu ya kwamba kumbe kila tunachokisikia huwa kinamaanisha kitu fulani. Na ndiyo sababu utagundua kwa nini kuna roho huwa zinawavaa watu, hata wale wanaoitwa watu wa Mungu, ni kwa sababu wamekuwa wajinga kwenye kweli hii, kwa sababu kuna wakati wamezisikia sauti zenye maana ambayo haikuwa maana inayowahusu, na wao wakadhani wamesikia sauti za kawaida. Na ndio sababu huwa ninawaambia watu, kwenye kila mziki kuna roho nyuma yake. Yaani kama ambavyo unaweza ukasikia mziki wa kuabudu, yaani umefika mahali umekata tamaa, alafu ukasikia tunafanya mambo ambayo mwanadamu, alafu ukaanza kuona, yani we ni mtu mzima, unaona vinyweleo vinasisimka eti, na upo unaendesha gari. Ni nini kinachokusisimua wewe? Ni maana nyuma ya ile sauti, ambayo hiyo maana imebebwa na nini? Na roho. Maana yake utaanza kuona mtu ambaye alikuwa amechoka, mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, mtu ambaye alikuwa hana tumaini, akisikia tu wimbo unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unaona tumaini linainuka ndani yake. Uwe una uhakika kama huo wimbo ulisema sauti, kuna wimbo mwingine huo huo ukisikia Ile sauti nyuma yake, wewe unaona tu kwamba mimi nasikiliza tu ala, nasikiliza melody, lakini as long as kuna sauti iko nyuma ya kile ambacho kinasemwa, hiyo sauti ina maana, na ile maana ikikuvaa inakuja na roho, unaanza kubehave sawa na roho ya ile sauti. Na hapa watu wa reggae watanielewa hapa, hakuna addiction ngumu kuiacha kama addiction ya reggae, kwa sababu kuna maana nyuma. Sasa mimi siongee kwa maana ya genre kwamba nakataa reggae, hata hapa tutapiga reggae, lakini cha msingi kwenye ile reggae kuna maneno gani? Kwa sababu hakuna mziki mbaya, nielewe, ila nyuma ya mziki nini kinatamkwa? Na ndio maana angalia watoto wote wale watoto wa pwani wale wanaosikia singeli, siniangalie hivyo, mnaelewa nachokwambieni. Unajua ile ni miziki ya fujo ile. Mwanangu nataka semo, nataka semo. Mtu ndo amekaa anataka simu. Ukienda unakuta kuna mtu ameshachomolewa simu. Angalia aina ya watu, angalia aina ya watu wale. Wanakuaga kama vichwa vyao viko resiresi. Kwa sababu gani? Yaani ule mziki una roho fulani, haina utulivu. Sio kama unanielewa? Una roho fulani. Kwa hiyo wakati wewe unasikiliza unasema tu mimi nafurahiaga hii inavyoenda, kumbe kuna roho. Ile sauti yenye maana inaleta maana kwako, inazaa, inakubadili ufahamu, unajikuta tu ile roho ime. Mimi nimeoa Arusha, watu wa Arusha mtanisamee mko hapa. Unafikiri kwa nini Arusha kuna watu wanajikutaga kama wao Tanzania, yani wao Arusha watu wanaona kama ile ni nchi yani. Unaweza kukuta mtu amevaa matairi anatembea namna hiyo. Amevaa kiatu kikubwa kuliko umri wake. Sio kama mnanielewa? No, nakwambia Babarai, yani si ndo wenyewe Babarai, anatembea namna hii. Unajiuliza hichi ni kitu gani? Fuatilia vizuri. Angalia hata miziki inayotokea kule ni hip hop yale magumu. Mimi sina kitu ila simwogopi mtu. Za wako sika kuna mtu ananielewa hapo? Kwamba mimi sina kitu ila simwogopi mtu niga. Yani sasa ile kitu wewe unaisikia kama mziki kwa mpum pa, lakini kumbe ile ni roho. Na ndio maana wale watu wakisikia ile kitu, ile roho ya mimi sina kitu ila simwogopi, ndio inamvaa tu mtu, yani anajikuta tu anatembea hivi, yani hajui, anatembea tu kivyovyote, kwa sababu ziko sauti nyingi duniani wala hakuna moja isiyo na maana, na ile maana nyuma yake inabebaga roho. Na ndio sababu katika jina la Yesu mimi ninaomba sauti zitakazosikika zitakuwa ni sauti za ukombozi katika jina la Yesu. Zitakuwa ni sauti za neema katika jina la Yesu. Zitakuwa ni sauti za baraka kwa jina la Yesu. Zitakuwa ni sauti za nguvu kwa jina la Yesu. Na ndiyo sababu niliwahi kusema, ninasema tena, waimbaji wa injili mnaonitazama na kunisikiliza, pazeni nyimbo za sauti zinazotaja jina la Yesu ili atmosfia ibadilike kwenye ulimwengu wa roho. Hivyo unadhani ni bure tu? Sasa hivi kuna muziki inatoka hii ya mapiano inapiga tu biti kutum kutum tum tum, alafu mtu anasema tu neno moja sho fyo. Nimewasikia ninyi wenyewe, sio sema mchungaji umesikia, mmesema ninyi. Anasema tu neno moja, alafu wewe ule wimbo ukienda kwenye daladala huo huo, yani nchi nzima ni neno moja. Sasa wakati wewe unadhani unacheza biti, kumbe lile neno kuna kitu linamaanisha. Na kufundisha kwa habari ya namna gani watu wanaambukizwa roho ya imani. Na kumbuka, imani sio tu imani ya kusikia kwa neno la Kristo. Chochote unachokisikia kinaambukiza imani. Imani ni ama hasi ama chanya. Na ndio maana mimi natafuta mtu ambaye atengeneze vya mapiano tunaye, lipige tu biti tutum tutum tutum, alafu yeye anafika kwenye chorus anasema tu Yesu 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 Yesu, alafu kutun tun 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 tun. Yaani ngoja nikwambie, as long as hiyo sauti ina maana, kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho. Na mimi nasema kwenye kizazi hichi, sio wamekuja kiuni tu, tutakuja hivyo. Na ndio maana Mungu akaruhusu nizaliwe kwenye kizazi hichi. Kwa nini Mungu akuruhusu nisizaliwe miaka 60? Nisingeweza kuongea haya. Yaani hapa tuko hapa. Mimi naelewa. Yaani si mmekuja hivyo.
Na sisi tunakuja hivyo hivyo mwanangu, tu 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 tu, yes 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 yes. Yeah, kwa sababu kama ninyi mkitajaga kwenye ulimwengu wa roho kuna maana, kuna vitu vinaleta maana, na sisi kuna wakati strategically tutakuja hivyo hivyo na ndio maana katika jina la Yesu mkipewa nafasi, acheni kusema Bwana ni nzuri, acheni kusema Bwana, semeni kabisa ijulikane Yesu. Yesu yuko peke yake. Mabwana wako wengi, inaweza isijulikane Bwana nani, anaweza kuwa Bwana Musa, lakini hapa ukisema Yesu, Yesu huyu. Na tunashangaa kwa nini homosexuality imeingia kwa haraka kwenye taifa letu. Tunashangaa kwa nini roho ya mambo ya kawaida, nirudishe kwenye andiko langu, imeingia kwa haraka kwenye yani tunashangaa ni kama tumelala. Anasema walipolala akaja adui akafanyaje? Akapanda magugu. Ni kitu gani kimesababisha leo watoto wa kiume wanakuwa kama watoto wa kike? Si ni miziki sasa? Nenda kasikilize zile lyrics zina suggest mambo gani? Kumbe wakati wao wanaimba wanadhani wanaingia trending, kumbe kuna roho inaachiliwa bila kujua. Na ndio maana mambo tunayoyataja leo miaka 5 hayakuwepo, miaka 10 hayakuwepo kwa kiwango hichi. Kwa sababu hivi mnajua zamani, nyimbo za zamani hata kama nyimbo ilikuwa ni secular, lakini unaweza ukasikiliza, na kuna wakati hata unaweza ukafeel sio secular. Lakini sasa hivi hata gospel tu yenyewe inabidi ukae sana yani. And I am glad mimi naye uhubiri sio mzee. Maana unajua jumbe kama hii akihubiri mzee, mtasema mzee amepitwa na wakati. Sasa chagueni kama mimi nimepitwa na wakati. Sasa napokuambia ndio uelewe kuna kitu ninachokimaanisha. Zamani secular, ukisikiliza secular, yani mambo wanayoimba, sijui ninawashukuru wazazi wakati wowote. Yani wazazi wanaongelea wazazi. Yani hata unaweza ukaisikia hata wewe ukaipiga uko comfortable. Lakini kuna kipindi tukafika hapo tukahama kidogo. Wakaanza kumwimbia mpenzi Rose. Kwamba Rose, mimi nakupenda macho yako na nini. Kuna roho ikaachiliwa. Taratibu tukaingia. Sasa hivi watu hawamwimbii Rose. Wanaanza kuimba vitu vingine ambavyo havitakiwi hata kutajwa kwenye jamii. Yaani content ya wimbo ukiisikia, tanisamee, mtu anaongea mambo ya ndani ambayo huwezi ukayasema. Yaani zamani alikuwa anaimbiwa mwanamke. Sasa hivi mwanamke haimbiwi. Sasa hivi linaimbiwa tendo. Siniangalie macho hayo. I am very serious with this. Kama hamtanielewa leo, acha taifa linisikie linielewe. Yaani kinaanza kuimbiwa kitendo. Sasa unashangaa mbona roho imeachiliwa, kama kuna roho ya uzinzi imeachiliwa kwenye taifa. Ni kitu gani kimetokea? Kumbe kwenye atmosphere mambo yanayotajwa everywhere unasikia, mimi jamani sijui hivi hivi na hivi, roho zile zimeachiliwa. Katika jina la Yesu ninatamka kwenye madhabahu ya Bwana, it is time kwa Mungu kuinua wanajeshi wa siri kwenye ufalme wake ambao watapigana vita hii kwa kujua wanapigana vita ya namna gani. Na ndio sababu mimi ninapenda Mungu anapotuinulia waimbaji ambao wamebeba kicho cha Mungu ndani yao. Wakati dunia inaimba mambo yao, wao watapita kusafisha hali ya hewa kwenye ulimwengu wa roho kwa ibada, kutamka matamko ya uamsho, kutamka matamko ya neema, kutamka matamko ya maachilio tena katika jina la Yesu. Na ninaomba Mungu atuinulie watu ambao watatunga nyimbo za kimkakati za kizazi hichi. Wakati adui anataka kupanda magugu, zile nyimbo zitapita kama mbegu njema na zita unroot kila ambacho kimekuwa rooted katika jina la Yesu. Ninaona Bwana akiinua kizazi cha watu wenye wivu na uchungu ambao watasimama na kuanza kuyatamka matamko ya imani kwenye nyimbo zao, kutamka matamko ya imani kwenye mahali kokote wanakoenda, jina litajwe na ulimwengu wa roho usikie sauti iliyo na maana, sauti ya ukombozi, sauti ya neema, sauti ya mafuta, sauti ya hatima, sauti ya ukuu, sauti ya matumaini, sauti ya ushindi kwa jina la Yesu. Na ninatangaza there is hope in this generation. Bado liko tumaini, maana focus yetu inahama kusikiliza sauti zisizo na maana yetu. Tunaanza kama unanielewa, simpe Bwana Yesu makofi ya sifa na utukufu. Kwa unaona sasa roho hii sasa, umeona kumbe kila sauti nyuma yake na nini na maana.
Angalia, nikupeleke mbele kidogo sasa. Utaona kuna kitu sasa. Hii maana sasa inaletwa na kitu gani? Anaposema maana ni zaidi ya kile kinachoimbwa. Yaani hapa kwenye somo langu maana hapa ni roho iliyoko nyuma ya hiyo sauti. Si unajua pia siku hizi mtu anaweza akakupa akatamka neno. Hivi unajua siku hizi kuna misemo. Yaani inatamkwa wewe unajua kitu kingine. Wakati kimsingi maana ya huo msemo wakikutafsiria wenyewe ni kitu kingine. Sasa pale maana inayofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho sio kile unachokijua wewe, ni kile kilichomaanishwa na aliyesema. Si ndio maana anaandika Yesu anaongea kwenye ile Yohana 6:63 pale anaandika anasema roho ndiyo itiayo nini? Uzima. Anasema mwili haufanyaje? Haufai kitu. Alafu anasema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sio kuna mtu ananielewa? Kwa sasa ili uipate neno, uipate hiyo roho na uzima kwenye lile neno Yesu alilolisema, lazima uielewe sauti, maana nyuma ya hilo neno, ambayo hiyo maana ndio tunaitaga ufunuo. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa? Hiyo maana nyuma ndio tunaitaga nini? Ufunuo. Revelation. Na ndio maana andiko lile lile unaweza ukawa unalisoma ya kwamba akawaambia roho ndiyo itiayo uzima. Unasoma hauoni kitu. Roho ndiyo itiayo uzima. Alafu kuna siku roho anavuvia lile andiko, alafu ile maana inatoka ndani, alafu unasoma roho ndio what? Si kama kuna mtu umewahi kukutana hicho kitu. Umewahi kukutana hicho kitu kwenye maandiko? Au mtu anahubiri neno, wewe ulikuwa unalisoma miaka yote, alafu unabaki kusema ha. Ukiona umesema ha, maana yake roho imetia uzima lile neno na umeijua maana ya maana yake, sio maana ya maana yako. Na maana ya maana yake inakujaga kwa saa yake na kwa kusudi lake. Na ndiyo maana neno la Bwana linaitwa jipya kila siku. Katika jina la Yesu Kristo. Yoyote anayehitaji uponyaji kwenye ibada hii, ninatamka kwa neno la Bwana uponyaji wa roho, nafsi na mwili kwa jina la Yesu. Kama roho ndiyo itiayo uzima katika jina la Yesu, ninatamka kwa roho wa Bwana kwenye madhabahu, yoyote anayohitaji uzima kwa roho wa Bwana yakatiwe uzima ndani yako kwa jina la Yesu. Ndoa inayohitaji uzima ikatiwe uzima kwa jina la Yesu. Kibali kinachohitaji uzima kikatiwe uzima katika jina la Yesu. Maisha yanayohitaji uzima yakatiwe uzima katika jina la Yesu. Kazi inayohitaji uzima ikatiwe uzima katika jina la Yesu. Chochote kinachohitaji uzima kikatiwe uzima katika jina la Yesu. Biashara inayohitaji uzima ikatiwe uzima katika jina la Yesu. Maisha ya kiroho yaliyokufa yanayohitaji uzima yakatiwe uzima kwa jina la Yesu. Ninapuliza uzima ndani yako. Ninapuliza hiyo roho ndani yako. Ninapuliza hiyo neema ndani yako. Ninapuliza hiyo neema ndani yako. Ninapuliza hiyo roho ndani yako. Katika jina la Yesu, pokea kwa makofi. Mara mayana bashaka. Kwa unaona roho ndio anayeleta maana. Kwa hiyo ili uambukizwe roho ya imani, lazima uijue maana, ujue roho nyuma ya sauti, roho nyuma ya neno. Angalia kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili pale, niende kwa haraka na pengine tutaenda tutaomba Mungu hapa. Kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa kwanza anasema 1 2 3, anasema come on somebody, soma kwa sauti, anasemaje? Ehe, mwanadamu simama kwa miguu. Ehe, nami naomba niweke hapo hapo kwanza. Anasema mwanadamu fanyaje? Simama kwa miguu. Nami naomba neno la kunishika mstari wa kwanza ni anaposema nami nitafanyaje? Nitasema nawe. Angalia mstari wa pili. 1 2 3 anasemaje? Naye aliposema nami roho ikaniingia.
Alipofanyaje? Aliposema na yeye ni kitu gani kikafanyaje? Roho ikamuingia, ikanifanyaje? Ikanisimamisha. Maana yake kumbe maneno yana roho ndani yake. Mai. Na ndio sababu watu wanaojua siri hii katika ulimwengu wa roho sio watu wa kupokea maneno yoyote, sio watu wa kupokea taarifa yoyote, sio watu wa kupokea kila wanachoambiwa. Kuna maneno hivi, umewahi kuambia neno la kawaida alafu ile neno likasafiri na wewe wiki nzima? Yaani mtu anakuambia wewe ninavyokuona wewe hamna kitu. Alafu yeye ni kama amesema kawaida, alafu ndani yako ukitembea unasikia hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Mtu wa Mungu, ukisikia siku umesema kitu na mimi alafu nikasema kwa nguvu katika jina la Yesu, ujue umekanyaga waya. Mi hapo huwaga silembi mwanangu, na kupiga hapo hapo asubuhi na mapema, maana mi future yangu iharibu kwa maneno. Sijui kama mke wangu ameanza kunielewa. Zamani nilikuwa nashangaa, naweza nikalala tu usiku alafu nikastuka katikati ya usingizi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakataa. Nashangaa mambo, unakataa nini? Kumbe kuna ndoto nimefanyaje? Na roho zinatumiaga milango, yaani zinatafutaga upenyo ili zipite. Kwa kuna kataarifa, na milango yote hii ya fahamu ni roho. Yaani milango ya fahamu hii yote hii ndio njia za kupitishia roho. Kwa hiyo kama ubovu wako uko kwenye masikio, adui anaweza kapitishia kupitia masikio, ukasikia tu kakitu hivi alafu kanakaa. Kama we ni kuona, adui anaweza kaachilia tu kakitu, ukaona, ukajikuta hako kakitu hujawahi kukasahau. And that is how people get addicted to things. Ama kwa kusikia, ama kwa kufanyaje, kwa kuona. Kwa sababu ulimwengu wa roho unatumia hiyo milango ya fahamu kama milango ya kupitishia roho nyuma ya kitu fulani. Na ndio unashangaa, mbona nimeshikwa hapa siwezi kutoka? Kumbe kuna neno, kuna sauti, kuna kitu kilitamkwa, kiliposema na wewe roho ikakuingia. Katika jina la Yesu ninakuombea kila roho iliyoingia ndani yako ambayo haitokani na Mungu, kwa ufunuo na ufahamu wa neno hili ninaifukuza ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema tena, kila roho iliyo ingia ndani yako ambayo imekusababisha uwe ni mtu wa kuanguka, wa kushindwa, wa kufeli, mtu wa magonjwa, mtu wa kurudia mambo yale yale, kila roho iliyotamkwa juu yako ikaingia, ninaikataa katika jina la Yesu, ninaipiga katika jina la Yesu, ninaitokomeza katika jina la Yesu, ninainyamazisha katika jina la Yesu, na ninaweka roho ya Bwana ndani yako, roho ya neno ndani yako, roho ya kichwa cha Mungu ndani yako, roho ya ufahamu ndani yako, roho ya hekima ndani yako, roho ya maarifa ndani yako, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti iliyokuja kwa kusikia taarifa za ukoo wenu, kwa jina la Yesu leo ninaibatilisha kwa jina la Yesu. Hautakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Hautapoteza, Bwana atakupa neema. Kila maneno yaliyotamkwa juu yako yakaachilia roho ya uoga, neno la Bwana linasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya ujasiri na ya nguvu na ya moyo wa kiasi. Ondoa roho ya uoga, pokea roho ya nguvu katika jina la Yesu. Kila roho inayofukuzia maisha yako isiyotoka kwa Bwana, simama kwa miguu yako, ikatae, itamkie.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.